Niseme tu kwamba la kwanza, mahusiano yetu na vilabu vingi tumesaini kwa kipindi ambacho mimi nimekuwa mwenyekiti, tumesaini makubaliano na Raja Casablanca, tumesaini makubaliano na ASEC, tumesaini makubaliano na Asante Kotoko, Ahly Omdurman, I mean Al Hilal Omdurman, CSKA Moscow, na mwezi unaofuata utasaini na Saitama. Hii ni klabu kubwa Japan. Kikubwa kwanza tunashirikiana kwenye kupata uzoefu. Unajua sisi kwenye haya masuala ya mpira wa kiushindani tunasema professional football, ndio kwanza tumeingia, lazima tupate wenzetu wanaendeshaje, wanakuzaje mapato yao, wanaendeshaje mambo mengi ambayo yanasaidia kukuza mapato. Kwa mfano Ahly wenzetu wanazo vitega uchumi vingi zaidi ambavyo vinasaidia kuongezea mapato kinyume na ile principal business yao ya mpira. Na sisi tunachotaka kwanza, biashara yetu ya kwanza ni kukuza vipaji na kukuza mpira, mchezo wa mpira wenyewe. Kwa hiyo tunapata uzoefu, tunaangalia namna ambayo wenzetu wanatengeneza mfumo yao ya academy na kadhalika ili kuweza kukuza na uendeshaji wa mpira. Lakini zaidi ya hapo kwamba tukipata mashirikiano na vilabu hivi vinatusaidia kupata taarifa nyingi zinazotuongoza sisi katika uendeshaji wetu wa klabu. Tunaongoza leo hii Simba nadhani ni klabu ya kwanza kabisa inayoongoza kuwa na wafuasi wengi zaidi kwenye mitandao. Na hii inatokana tunafanya kama mabadilishano. Mechi ya Simba tunaenda kucheza mechi na CSKA Moscow, nadhani baada ya ile mechi tumeongeza kama watu 40,000 au 45, na tunategemea itaongezeka zaidi kwa sababu labda tu inakuwa kama ni premature, lakini niwaeleze tu wale watakuja hapa, watakapokuja Tanzania itasaidia sana kuikuza Simba, kuikuza Tanzania, kwa sababu watafanya tourism hapa, watacheza mechi hapa na watatembelea maeneo mbalimbali. Saitama nao wanakusudia kuja, na wiki chache zinazokuja hapa kuna vilabu vingine ambavyo vitakuja na vitakuja kuonyesha nini ambacho tumeshirikiana nao. Wiki mbili tatu zinazokuja tutakuwa na mambo mazuri tu ambayo yanakuja kutokana na mahusiano haya. Na kuanzia msimu unaofuata tutaanza utaratibu wa kufanya secondment. Baadhi ya wataalamu kutoka kwenye timu yetu wataenda kwenye hizo timu nyingine kwenda kujifunza na kupata, na ilishafanyika hivyo. CEO na mjumbe mmoja wa bodi walishakwenda na wajumbe wengine wa bodi wameshatembelea hivyo vilabu na wamepata uzoefu. Lakini kuhusiana na mapato na matumizi kukuzwa, kama nilivyosema, tutatumia hizo assets na tutaongeza assets nyingine. Hakuna eneo lolote linalotuzuia sisi kuongeza assets, na hilo ndio jambo ambalo tunajivunia na tutaendelea kulitekeleza kwa uweledi. Labda tu niseme tu kwamba baadhi ya maelezo ambayo na wewe umeyatoa ni maoni mazuri ambayo tutayafanyia kazi na wajumbe wenzangu wanaogombea hapa wameyasikia. Tukija kuingia kwenye bodi tutayafanyia kazi na tutayachukua. Asante sana. Upande wa management unasimamiwa moja kwa moja na board, na board ndiyo inayosimamia maelekezo yote ambayo yanatolewa kwa management, na hii management ndiyo secretariat inayosimamia utendaji wa kila siku. Kwa hiyo secretariat ipo, lakini swala la mkurugenzi wa wanachama, mkurugenzi wa wanachama alikuwepo, lakini kuna matatizo fulani fulani ambayo yalijitokea, lakini hayajafika mwisho. Huwezi ukamreplace mtu kabla hatua za mwisho kwa yule ambaye amesimamishwa kumalizika. Kwa hiyo tunaendelea na hilo, itakapokamilika aidha atarudishwa kazini au atatafutwa mtu mwingine. Kwa sasa kaimu mkurugenzi wa wanachama yupo. Swala la utolewaji wa kadi za wanachama, mimi nimeingia madarakani mwaka 2021. Nimekuta zuio hili limetolewa tangu mwaka 2017. Mimi sikuwa sehemu ya waliokuwa viongozi wakati huo. Sababu za kuzuiwa ni kwamba sisi wenyewe kwenye andiko letu la mabadiliko tulisema kwamba wanachama wote ambao ni wanachama kwa kufikia tarehe hiyo ambayo tumewasilisha watakuwa ni moja kati ya wanahisa na watapata kitu kinachoitwa free carried interest, kwa maana zile hisa zitagawiwa kwao, ambapo ilikadiriwa 10% zitaenda kwa wanachama hao. Tukiendelea kuongeza wanachama, ina maana una dilute value ya share ambayo imewasilishwa pale, ndio maana zikazuiwa hivyo.
Lakini zaidi ya hapo tunaendelea na utaratibu wa utoaji wa kadi za mashabiki. Mkataba na benki ambayo tulikuwa tunashirikiana nayo, na sina dhambi ya kuitaja, Equity, uliisha Septemba mwaka jana. Tunaendelea na majadiliano nao, aidha waendelee au tutafute mtu mwingine ambaye tutashirikiana naye ili kuja ku take over hiyo. Kwa hiyo hilo nadhani tutalifanyia kazi na wakati huo utakapofika itakuja kuendelea. Lakini kuhusu swala la kwanza kwamba klabu ina budget, klabu inayo budget, lakini kwanza nitoe uelewa mmoja. Maana umesema hapa vitu kwamba kuna Simba mbili. Hakuna Simba mbili. Simba ni moja tu. Na lingine, hii tafsiri ya kusema kwamba mwenyekiti hana mamlaka, mimi naona kwamba hii ni kama tusi kwa wanachama wa Simba. Mwenyekiti wa klabu yupo na mwenyekiti wa klabu anayo mamlaka yake, ikiwa ni mmoja kati ya wajumbe wa bodi ambao wanasimamia uendeshaji wa timu wa kila siku. Hizi ni kauli za kuudhi, na mimi ningependa tusiendelee kutumia hii kusema kwamba mwenyekiti hana mamlaka. Unataka mamlaka gani awe nayo mwenyekiti wakati anashiriki kwenye utoaji wa maamuzi yote ya utendaji wa kila siku wa klabu?
Nafikiri muuliza swali umesikia majibu. Kuna mtu yoyote mwingine hapa upande wenu wanahabari? Naam.
Transformation ni jambo ambalo ni hatua, na hatua iliyofikia sasa hivi, kabla ya kufikia mwisho, tulifanya valuation ya mwanzo ambayo ilikuwa ni estimated valuation, kwamba inawezekana assets iliyokuwa nazo Simba ni bilioni 20. Lakini sasa hivi kwa kuwa tunaenda mwisho, lazima tufanye actual valuation ambayo sasa thamani ya jengo lililopo mtaa wa Msimbazi kama mwaka 2017 ilipofanyika hiyo valuation ya kwanza ilikuwa ni bilioni 10. Haiwezi ikawa leo imebaki hiyo hiyo 10. Aidha itakuwa imepungua au imeongezeka. Wakati ule wanapeleka mapendekezo haya, uwanja wa Bunju ulikuwa haujafanyiwa maboresho yaliyofanyika. Viwanja vile vilikuwa havijajengwa, ukuta haujajengwa, haijawekwa miundombinu. Kwa hiyo lazima tufanye tena valuation. Kwa hiyo hizi ni hatua ambazo ni lazima zifanye ili kuwa na compliance na vyombo vinavyosimamia nchi yetu. Kwa hiyo hatua iliyokuwepo sasa hivi ni kufanya valuation ya asset, lakini la pili kufanya uhakiki tena wa wanachama, ambayo nadhani zoezi hili lilikamilika mwezi wa 11. Wanachama wa zamani, sio wanachama wapya. Ili sasa tutakapokwenda kwenye book value yetu tutaonyesha idadi ya wanachama tulionao ni hawa, asset zetu zina thamani, na valuation ina elapse value yake baada ya miezi 6 tu. Kila baada ya miezi 6 kwa mujibu wa sheria za nchi yetu lazima ufanye tena valuation. Sasa watu ambao wamekariri wanasema kwamba mwenyekiti amezuia mchakato, sio mimi. Mimi nafuata taratibu za kisheria. Tumelipa gharama ya kufanya valuation mwezi wa 11. Na jambo ambalo wengi hawalifahamu, hao actual valuers Tanzania nzima hii hatuna, wanatoka nje kuja kufanya hizo valuations. Kwa hiyo tuvumilie kwamba transformation iko kwenye hatua za mwisho. Mwekezaji mwenyewe anasisitiza tukamilishe ili aweze kuongeza mambo mengine mazuri zaidi ambayo yeye anaona kwamba yanatakiwa yafanyike. Tukiwa Dubai, mwekezaji yeye amekutana na wawekezaji wenziwe wengi tu ambao wamewashawishi kuja kuwekeza hapa, na miundombinu hiyo yote inayotaka kuja kuwekezwa inakuja kwenye mkono wa Simba, na ndio maana ikalazimika. Maana wengine wakawa wanasema huyo mikoani haendi, lakini Dubai ndo kaenda. Mimi nimekaa nje zaidi ya miaka kadhaa, wala sibabaiki mimi kwenda kuangalia jengo sehemu yote. Nililazimika kwenda kwa sababu kulikuwa kuna mambo mengi mazuri kule yanatakiwa yafanyike, na mwenyekiti wa sasa ni mimi mpaka pale ambapo uchaguzi. Kama kuna mtu ambaye inamuuma mimi kuwa mwenyekiti sasa hivi, asubiri tarehe 29. Yakitokea mengine ndio inakuwa, lakini sasa hivi lolote litakalofanyika sasa hivi mimi nimo. Jamani, niwashukuru sana kwa sababu ya muda hapa mahala tulipo si mahala petu. Niseme tu kwamba tunaendelea na kampeni, tutafanya kampeni katika maeneo tofauti. Leo hii tutafanya kampeni eneo la Temeke kata 14, wagombea wote nawakaribisha. Mimi sina ubaguzi, aidha uniunge mkono au usiniunge mkono, karibu.
Njoo pale uje kumwaga sera, wanachama wakija pale wakituchagua vizuri, tutafanya kazi pamoja. Wasipotuchagua basi tunashukuru Mungu, tunaendelea mengine. Sio sisi tuko tayari.
Naomba wajumbe tusalimu kama wapo hapo.
Ikitokea na
Wajumbe tusalimu kama wapo wajumbe wagombea wasalimu.
walishafanya hiyo kazi. Simba! Simba! Tunasema hivi, ni heri kutembea kwenye mwanga kuliko kukimbia kwenye kiza. Asanteni sana.